Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu ni wapashe na kuwafafanulia yale ambayo yametendeka, kwa sababu hichi ndicho kituo nambari moja ambacho kinakuelezea matukio ya siasa kwa lugha ya Kiswahili bila ya kuficha, bila ya kuongeza chochote na bila ya kuondoa chochote. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 9 kuniradhi, mwezi wa Mei mwaka 2025, viongozi wa chama cha ODM waliweza kukusanyika upande wa Kasipul constituency, ama ukipenda eneo bunge la Kasipul na Homa Bay County, ili kuweza kumpungia kwa heri mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were mwenye aliweza kuuawa jijini Nairobi. Katika yale mazishi, siasa ziliweza kupigwa. Viongozi wa chama cha ODM waliweza kunyoosheana maneno, huku kiongozi wa chama cha ODM mkubwa Raila Odinga akihakikisha kwamba ODM kuna mpasuko ambao unaendelea. Katika kanda hii, tangia ODM ilipoweza kuingia kwenye ndoa ya kisiasa na Rais William Ruto, hapo ndipo mpasuko ulianzia. So katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninataka nikupitishe tuweza kuona jinsi ambavyo viongozi walikuwa wanalimana kwenye mazishi yake Charles Ong'ondo Were. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Tunaanza na waziri wa fedha ama ukipenda CS Treasury John Mbadi. John Mbadi alipoweza kupewa kipasa sauti, aliweza kusimama imara na kuwasomea vikali viongozi kutoka kwa chama cha ODM, wale ambao wanapingana na mustakabali wake ama wale ambao wanapingana na handshake ya chama cha ODM pamoja na serikali ya Mheshimiwa Ruto. So kulingana na Bwana John Mbadi, anasema kwamba kipindi ambapo ODM ilipoweza kuwaachilia viongozi wake wakaingia ndani ya serikali, sote tunajua kwamba ni John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, Beatrice Askul pamoja na baadhi ya vijana wakaweza kujoin kama vile PS, kama vile mtu ambaye anaitwa Fikirini. Kulingana na John Mbadi, anasema kwamba chama cha ODM hakipaswi kupiga serikali msasa, yaani hakipaswi kupingana na serikali ya broad-based government. Kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kuweza kuunga serikali ya Bwana William Ruto mkono. One on one bila kuficha, Mr. John Mbadi aliweza kumpoint out mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna, akamwambia kwamba yeye kama waziri alipoweza kuingia ndani ya serikali, anasema eti kwamba aliweza kupata uchumi ukiwa mbaya tena zaidi, lakini eti ameweza kupigana na uchumi, ameweza kuunda. Kwa hivyo basi anapaswa ama Sifuna anapaswa kuweza kumuunga mkono, aache kupiga serikali ya Mheshimiwa Ruto msasa, aunge serikali ya Mheshimiwa Ruto mkono. Juzi kwenye mahojiano ya Citizen TV nilimuona seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akisema kwamba hawezi akampigia William Ruto kura. William Ruto lazima aende nyumbani 2027. So John Mbadi wakaweza kutofautiana na Edwin Sifuna. Kumbuka kwamba Edwin Sifuna si mtu hivi hivi. Edwin Sifuna ni Secretary General wa chama cha ODM. Yuko na mamlaka makubwa ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo anazungumza sauti ya Raila Odinga. Je, yamaanisha kwamba Raila Odinga ndiye anamtuma aweze kuzungumza? Kwa sababu Secretary General wa chama chochote katika taifa letu la Kenya huwa anazungumza kwa niaba ya party leader.
We are united. We are in ODM. Let me repeat, I am in ODM. I am not official of ODM because the law does not allow me, but I am a member, a life member of ODM. I am not about to relinquish that. We work together with governor. We sit. I have been the chairman of ODM for 10 years. I'm the longest serving chairman of ODM to date. And I belong to this party. I put a lot of effort since you sent us to the government. And the reason why I'm putting a lot of effort to reform this economy, Baba, I found this economy in bad shape. Si mchezo. Ilikuwa mbaya. It was bad. But the reason why I'm putting my effort, apart from being patriotic, I wanted to demonstrate to the whole world that if Raila Odinga became the president, these are the people he would have gone with to the government, and this is what they would have done. And therefore my concluding remarks is that if I am there, I expect total 100 support from the party. Starting with the Secretary General, my brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. May God bless.
Umeweza kuona ndani ya chama cha ODM watu wanaletana mbio sana. Wale ambao wameingia ndani ya serikali wanahisi kwamba wale ambao wako kwenye chama cha ODM wanapaswa kuacha kupiga serikali msasa na badala yake waweze kuunga wale experts akina Hassan Ali Joho ambao waliweza kuingizwa ndani ya serikali kupitia kwa mlango wa nyuma. Wananchi wameweza kutoa maoni yao, mpenzi mtazamaji, kutokana na kauli ambayo mtu ambaye anaitwa John Mbadi aliweza kuzungumza. Wakenya wengine wanasema kwamba John Mbadi anatetea serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu yuko ndani ya serikali, anazidi kupokea mshahara kwa kila mwezi. Unanielewa? Watu wengine wakaweza kumuunga mkono bwana John Mbadi kwa sababu Luo Nyanza haijawahi pewa cheo cha waziri wa fedha. Kwa hivyo basi wale ambao wanapinga serikali ya Mheshimiwa Ruto wanapaswa kuweza kuunga serikali ya Bwana Ruto mkono kutoka ndani ya chama cha ODM. What you have to know, William Ruto ameweza kupasua chama cha ODM, whether you like it or not. Ameweza kupasua chama cha ODM into two parts. Kuna wale ambao wanaunga serikali ya broad-based government mkono, kuna wale ambao wanapinga. The likes of Gladys Wanga. Tuko na mtu ambaye anaitwa huyu mbunge wa Homa Bay Town, Bwana George, huyu Homa Bay Town anaitwa nani huyu? Kaluma, George Peter Kaluma. Wanaunga serikali ya broad-based government mkono 100% fully. Kuna huyu Gen Z representative, youth representative, ndugu yake Raila Odinga, the old man, the old mzee, mwenye anaitwa seneta wa Siaya Oburu Odinga. Yeye ndiye anaambia watu ambao hawaungi serikali ya broad-based government mkono waondoke ndani ya chama. Juzi aliweza kumwambia Orengo kwamba kama haungi serikali ya broad-based government mkono aondoke ndani ya chama, simply because mtoto wake Jaoko Odinga ameweza kupewa cheo na Rais William Ruto kuwa mshauri wake wa kiuchumi. So wanasiasa wanatetea tumbo zao ama wanatetea wananchi? Baada ya haya maneno ya CS Mbadi kuweza kuzungumza, Edwin Sifuna, kwa sababu Mbadi aliweza kumzungumzia Edwin Sifuna moja kwa moja, Sifuna aliweza kusimama na akasema, unajua aje, Yeye kama SG wa chama cha ODM anafanya kazi kama SG kwa sababu chama cha ODM hakipo ndani ya serikali. Kwa hivyo lazima aweze kusimama imara atetee chama cha ODM. Edwin Sifuna aliweza kuwasomea wale wabunge ambao wanamwambia kwamba hichi ni chama cha ODM, aache kuleta kimbelembele. Najua aliwaambiaje? Upande wa Western penye anatoka kuna vyama vingi. Aliacha vile vyama akaingia ndani ya chama cha ODM na anasimamia msimamo wake, chama hakijaweza kuingia ndani ya serikali. Akamsomea John Mbadi akamwambia kwamba wacha kila mtu aweze kufanya kazi yake. Wewe fanya kazi yako kama waziri, mimi wacha nifanye kazi yangu kama SG wa chama. So mfutano kati ya ama mfutano ndani ya chama cha ODM uliweza kuonekana ndani ama katika mazishi yake Bwana Charles Ong'ondo Were.
It is very unfair. So mimi nataka niseme kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo kubona ni mundu kumundu. Hapana kungoja nimelala alafu unaanza kusema Sifuna alikuwa mbaya. Jambo la mwisho, mimi Mheshimiwa Raila Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Kutoka hapo, baada ya viongozi hao kuweza kulimana kuhusiana na jinsi ambavyo ODM inapaswa kuweza kuhudumu ndani ya serikali ya broad-based government, kiongozi wa chama Raila Odinga aliweza kujitokeza mbele na akazungumza kuhusiana na mtafaruku na mgawanyiko ambao unazidi kuonekana ndani ya chama. Kitu ambacho Raila Odinga aliweza kuzungumza, number 1, alihakikishia wananchi kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama. Kuna wale ambao wanaunga serikali ya broad-based government mkono na kuna wale ambao wanapinga. Odinga aliweza kusema kwamba kwa nyumba hapawezi pakakosana ama pakakosekana na mgawanyiko.
Odinga aliweza kukubali kwamba Bwana Edwin Sifuna amekuwa na msimamo mkali sana kuelekea kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Mwanzo nimekuambia juzi Edwin Sifuna aliweza kusema kwamba William Ruto hawezi akashinda uchaguzi wa 2027. William Ruto anapaswa kwenda nyumbani 2027. Akasema kwamba yeye hawezi akapigia William Ruto kura 2027. Kitu hichi ndicho ambacho kiliweza kumfanya Raila Odinga akasimama akamwambia Edwin Sifuna, ndio tunaelewa unapiga serikali msasa. Tunaelewa wewe uko na msimamo mkali kuelekea kwa serikali. Kitu ambacho unapaswa kukifanya, punguza makali yako. Punguza makali yako kabisa. So ODM party leader Raila Odinga ameweza kuhakikisha kwamba SG wa chama cha ODM ako na msimamo thabiti, na ndio sababu aliweza kumwomba kwamba apunguze msimamo wake. Katika haya mazishi kitu kiliweza kudhihirika, vitu vingi viliweza kudhihirika wazi. Hivyo vitu ndivyo ninaenda kukueleza, lakini kwanza kabisa msikilize Raila Odinga.
As members of ODM must remain steadfast, and we must work to unify ODM as a strong political party. Yes, in a political party there's always differences of opinion on some issues, but the political party itself must have a firm stand on a particular issue. And that's why people can talk and talk this way and this way. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana. So, we have a firm stand, we have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. And there is a 10-point agenda, which is in the memorandum that we signed.
Kuna mambo ambayo nimeweza kuyaona kutokana na hizi kanda ambazo nimeweza kukuchezea. Jambo la kwanza, kuna mgawanyiko ndani ya chama cha ODM, na Raila Odinga ye mwenyewe ameweza kutuelezea kwamba kuna mgawanyiko. Number 2, William Ruto has managed to divide the ODM party, and it will take Raila Odinga so many time to amend the differences, kwa sababu kuna wale ambao William Ruto ameweza kupea kazi kama vile John Mbadi, Opiyo Wandayi, tuko na mtu ambaye anaitwa Jaoko Oburu Odinga. Wameweza kupewa kazi, wao ndio wanatetea serikali. Lakini je, mwananchi wa kawaida kutoka Kisumu, Migori, Homa Bay wanatetea serikali? Hapana, hawatetei serikali kwa sababu hawajaweza kuona matunda. Wale ambao wanatetea serikali ni wale ambao wameweza kuonja matunda ya serikali, kitu ambacho kimeweza kuonekana kwamba kimeweza kugawanyana chama cha ODM, na hivyo ndivyo William Ruto anataka. When the party is divided, it is easily for him to rule. A good example is Mount Kenya. When Mount Kenya is divided, it is easy for President Ruto to rule. A united Mount Kenya is dangerous for President Ruto. That is what you have to know. A united Mount Kenya is dangerous for William Ruto. And also, a united ODM party is dangerous for William Ruto. I don't know what is your take. Ila As long as chama cha ODM kiko ndani ya serikali ya broad based government, hakuna kuelewana. Hakuna kuelewana. 2027 kitapasuka, na kupasuka kwake kumeanza sasa hivi. Raila Odinga yeye mwenyewe umeona jinsi ambavyo ameweza kusema SG Edwin Sifuna amekuwa mkali, kwa hivyo akamuomba kwamba apunguze makali yake. Mbona anamuomba apunguze makali kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto haijaweza kumfanyia mwananchi wa kawaida kazi ambayo inaonekana? Ndiposa Edwin Sifuna aweze kupunguza makali. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi.